Rasta Ikolongo Emmanuel Yoto, natokea mkoa wa Geita, ni mkazi wa Geita mjini. Matarajio yangu nilitarajia bajeti hii kwa sababu pia tunaelekea kwenye uchaguzi, mwaka wa uchaguzi. Nilitarajia bajeti hii ingezungumza na ikajielekeza vizuri sana kwenye masuala ya uchaguzi. Lakini pia nilitarajia bajeti hii ingezungumza vizuri sana kwenye maeneo ya madini. Lakini pia nilitarajia bajeti hii ingezungumza vizuri sana kwenye eneo la kilimo. Cha kusikitisha, bajeti hii kwenye swala la uchaguzi kwa kweli haijatoa kipaumbele wala haijazungumza vizuri kabisa katika swala la demokrasia. Manake mwaka huu tunakwenda kufanya uchaguzi wa viongozi, lakini sijaona kama imezungumza vile ambavyo nilivyokuwa nafikiria mimi kwamba kwamba zitoke, kwamba kwa mfano tunaelekea kwa uchaguzi, elimu itakuwaje, mazingira yatakuwaje, kuhusu habari nzima ya kuhusu kujielekeza kwenye swala zima la uchaguzi, sababu swala la uchaguzi ni mchakato, hatuwezi kulizungumza kama vile tukio. Lakini swala jingine tunapozungumza kwa swala la madini, mimi nilitarajia kwamba bajeti hii ingezungumza vizuri sana, kwa sababu sisi Geita huku tunategemea madini kwa sehemu kubwa. Bajeti hii tulitarajia ingezungumza inatenga nguvu kubwa kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza na kuibua maeneo mbalimbali ili watu waweze kufanya utaratibu kwa kugeuza sekta ya madini na kuwa sekta kuu katika mchangiaji wa bajeti au na zao zima la mafao ya serikali.
Kwa majina naitwa James Shija Bugomora, mkazi wa mkoa wa Geita, natokea mtaa wa Misheni mahali hapa tulipo. Kimsingi kizungumzia bajeti yetu ya serikali ya mwaka 2024-2025, inavyoonekana sura yake kiujumla haitaendana na hitaji la Watanzania kwa msingi mzima wa maisha yetu ya Watanzania. Kwa mfano nikizungumzia swala la madini, kwa upande wangu mimi nasema madini pia wachimbaji wamesahaulika sana, hasa wale wachimbaji. Kuna wachimbaji wanaitwa wachimbaji haramu ambao ndio lugha inatumika kwa serikali, sababu hawa wachimbaji wadogo wadogo ni kada zile za kati, lakini yule mchimbaji mdogo mdogo kabisa ambaye anatumia nyundo na ponchi ameshasahaulika. Mimi nifikiri serikali itakiwa ifike mahala itenge bajeti ya kuandaa mazingira ya wachimbaji. Kwa mfano viwepo vitalu kwa ajili ya kukabidhi vijiji, sio mtu mmoja mmoja kama mimi nakuwa na kitalu, lakini vitalu vingi vya wachimbaji wadogo wa kada ya chini kabisa vingekabidhiwa kwenye serikali za vijiji. Vile vijiji ndio vikawa vinachukua ile leseni na kufanya hawa wachimbaji wengine wadogo wawe at least na sauti katika zile shughuli, wakiwa wanasimamiwa na leseni ya kijiji. Lakini pia tukienda kwenye sekta ya kilimo, mkulima wa Tanzania bado anafanywa kuwa daraja la watu wengine, kwa sababu mkulima huyu anaandaa shamba kwa pesa yake, anaanza kilimo mpaka kufikia mwisho kwa pesa yake, lakini mazao yanapoiva hana mamlaka ya kuuza sehemu ambapo anaweza akapata soko lenye tija. Serikali inaongea lugha moja rafiki, lakini ukienda kwenye uhalisia ile lugha inakuwa haimaanishi kwamba tunakuwa na soko huria. Lakini leo mimi hapa mkulima naivisha mazao yangu, sasa natafuta soko lenye tija, nasema labda niende nikauze hata nje ya nchi, labda nchi jirani, nazuiliwa na serikali hiyo hiyo ambayo imesema kuna soko huria. Kwa hiyo hii bajeti mkulima haijambeba kwa chochote.